Yo yo guys, mambo vipi? Wadau wanangu wapenda mziki, ni mimi Annex Sound tena nimerudi kwenye uchambuzi huu wa ngoma ya Woza Woza, Woza Woza, yeah, Woza Woza, ngoma ambayo imetoka tu jana. Ngoma ya nani? Ngoma ya Ssaru na Sean MMG. Hiyo ngoma ni kali. Ukiangalia hii ngoma ni nzuri sana, lakini ina makosa 9 ambayo yalifanyika kutoka kwa director kwa upande tofauti tofauti, kwa wasanii au kwa producer. Na ukiangalia hapa vizuri wanakuonyesha gari ilivyokuja. Hilo ni kosa la kwanza, lakini ukitizama magari mengine hawakuonyeshi magari hayo yalifika fikaje hapo. Yaani ukiangalia hii gari hapa unashindwa na zile gari zingine hapo pembeni pembeni, yaani unashindwa hizi gari zilikuja kujaje, yani zilitokea wapi. Na kosa la pili linaweza kuwa sio kosa, ila ukijaribu kuangalia vizuri kwa umakini, shisha hii ambayo alikuwa anaitumia hapa Ssaru inaonekana kuwa toy, haionekani kuwa original. Prove me wrong. Na kosa la tatu ni pale ambapo wanashare fegi. Yes, imagine wanakuja kushare, unashindwa ni budget ndogo au walikosa hela ya kununua fegi nyingine, ama kuna mahaba fulani, yani kuna kitu kinaendelea kati ya Ssaru na MMG. Utuambie we director, kuja utufafanulie vizuri. Na kosa la nne ni pale ambapo Ssaru anavuta fegi. Muangalie kwa umakini. Kikawaida mtu anapovuta fegi huwa anatumia pumzi, yani kuvuta, unaona. Na wakati kipindi mtu anavuta huwa mashavu yanafanya nini, yanajikunja, yanarudi ndani. Ila ukimtizama Ssaru, yani yuko tu hivi kawaida, yani ametulia tu tuli, ni kama hakuna kitu chochote ambacho anakifanya, ila mwisho anakuja kutuonyesha moshi mdomoni. Je, ule moshi ulitoka mbinguni au wapi? Kwa kosa la tano, kabla ya kulisema, wacha nisifie Ssaru kwa kumechisha sana nguo kwa upande wa mavazi. Alikuwa amemachisha kabisa nguo zake na gari hapo nyuma, amemachisha vizuri kabisa. Angalia red, angalia kwa upande wa black, angalia kwa upande pia wa hiyo golden. Yeah. Lakini ukikuja kwa upande wa MMG, ukiangalia kweli kwa upande wa hizi magari hakuendanisha hata kidogo. Angalau kwa upande wa ile taxi. Kwa upande wa ile taxi aliendanisha kidogo yani. Pale aliendanisha, lakini director ni kama hakufocus. Hapa ndo alijaribu kuendanisha sasa. Ila fuatilia uangalie Ssaru bado alikuwa yani anamechisha yani. Mr. Sean ni kama hakushtuliwa, na hilo ni kosa ambalo tunaweza tukamlaumu nani? Mr. Director. Director, haya makosa yote tunakulaumu wewe. Kwa nini haukumkumbusha Sean MMG kufanya nini, kumechisha manguo kwa ule upande wa matatu? Hebu cheki hapa kwa taxi wana mechi vizuri. Na upande mwingine ni huku kwa Monster Joe. Hapa kwa Monster walituonyesha Monster ni kama wanafanya advertisement. Na hili ni kosa la sita. Hili wangetuonyesha pombe expensive kuliko kutuonyesha kitu, ama wakaweka kwa tumbler tusijue ni nini kilichomo ndani. Na hapa tayari director ametuangusha sana. Inawezekana Ssaru si mtumiaji wa vinywaji vikali. Hebu wewe kama fans tuambie, unaona ni sawa kuoneshana yani chupa la kinywaji cheap kwa msanii mkubwa katika nyimbo yake? Hebu tusemezane hapa kwenye comment section. Na kosa la saba ni hapo kwenye bendera, ndipo sasa director ituangusha tena. Ukiangalia hii bendera alafu huku kwa mbele tena linakuja linageuzwa, tunaonyeshwa yani reverse. Sasa sijui director alikuwa anaangalia wapi mpaka ashindwe kuambia hey, majamaa geuza hiyo bendera. Hebu cheki vizuri bendera, yani iko opposite kabisa, iko opposite, hauwezi ukasoma kitu chochote. Na najua lengo lao ilikuwa ni sisi watazamaji tuweze kuelewa ni nini kimeandikwa kwenye lile bendera. Na bila kubembeleza, kosa la nane katika nyimbo ya Woza ya Ssaru featuring Sean MMG linamwangukia nani direct? Mr. Producer. Hebu sikizeni vizuri hapa.
Jukani toja naweza teremsha, nimwage maji unyevu inaweza kauka.
Yani katuangusha sana. Na kosa la tisa ambalo ni la mwisho Ni la wasanii. Kwa nini mlisikia makosa kama haya na hamuku complain, hamuku mwambia producer aweze kurekebisha bwana? Nadhani kufikia hapo umeelewa kitu. Producer, punguza autotune by next time. Na asanteni sana kwa kuwa pamoja nami. Mimi ni Annex Sound kwenye uchambuzi wa nyimbo za East Africa. Tupatane kwenye video itakayofuata, na usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare hii video kwa marafiki zako. Na kama kuna nyimbo yoyote ambayo ungependa niifanyie review, hebu icomment hapo kwenye comment section. Bye bye.